Ikumbukwe yamesalia masaa machache kwenda kushuhudia siku ya kihistoria tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa watakuwa wanaiandika historia kushuhudia siku yao ya kihistoria Simba Day, tamasha kubwa kuliko lolote kwa kutokea, waasisi wa kwanza wa tamasha hili la kimichezo, ambapo watakwenda kutambulisha wachezaji na kucheza mchezo wa hisani. Nipo hapa kwenye tawi la Tabata Kisiwani la Simba Sports Club kuzungumza na wana Simba. Yajayo yanafurahishwa. Ukiwagusa kulia wanakuambia LUIS MIQUSSONE, ukiwagusa kushoto wanakuambia Fabrice Mwamba Ngoma, katikati utaambiwa Clatous Chota Chama, mbele Jean Otolios Baleke. Msimu ujao unakueje na kwenda kuzungumza nao. Mimi nakaa wapi hapa wazee? Hapa katikati. Katikati ya ustazi. Imekaa mara pake, naanza kulia naanza kushoto, lakini wote wana Simba. Wote wana Simba.
Sawa.
Mbona kinyonge mnanong'oneza? Wote wana Simba.
Wote Simba, Simba.
Sawa sawa. Nguvu moja. Nguvu moja. Hii ndio nilikuwa naitaka. Nataka nishangae shehe, nikasema kisiwani mmemwagiwa na maji nini? Vipi bwana shehe?
Poa.
Unaitwa nani?
Asalamu alaykum, mimi kwa jina naitwa Hashim Idi.
Hashim Idi. Yes. Simba Sports Club tarehe 6 mwezi wa 8 Benjamin Mkapa, mnaanza kwa tamasha kubwa. Tayari uwanja umeshajaa. Mimi siwadai mashabiki wa Simba. Matarajio yako ni yapi msimu ujao?
Kabla ya kuniuliza swali lako hilo, wewe mwenyewe unajua kwamba matarajio yetu ni nini. Ndio maana tumesajili namna ile. Yaani msimu huu tunakomba vyote.
Mnakomba vyote?
Vyote.
Wewe ishia hapo hapo. Shangu mambo vipi?
Safi.
Umevalia bendera, sauti hiyo bwana haitoshei, umevaa na bendera ya Simba, jezi ya Simba alafu safi. Piga, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Vulu. Jina lingine ni Mkandarasi, jina la utani Mkandarasi.
Mkandarasi, bila shaka yote unajuaga quality na quantity.
Ni kweli.
Bwana, Simba Sports Club ya msimu ujao wewe unaionaje?
Simba ya msimu ujao ni Simba itakayo hatari sana. Kwa sababu kwanza uongozi wetu safari hii umetutendea haki. Sawa, mwaka jana kwa tunalia sana kwamba kikosi ni finyu. Lakini safari hii umesikia kilio chetu kwamba mtuletea wachezaji wenye kiwango cha juu sana. Akiwemo Chamalon, Akramo, Onana, umeona, na wengine wao wengi, umeona. Kwa na Jose LUIS MIQUSSONE. Kwa hiyo naamini Simba mwaka huu ndani ya mechi 15 mimi naamini tutatangaza ubingwa.
He? Mama Sesi nimesikia huko. Kuna mtu anaitwa Mama Sesi alikuwa anapiga piga nani? Nataka aje nyuma yangu hapa. Ndani ya mechi 15 Simba Sports Club inatangaza ubingwa msimu ujao.
Ubingwa kama msimu ujao.
Yaani mzunguko wa kwanza huo.
Mzunguko wa kwanza, kwa sababu kama mwaka jana utakumbuka kwamba tumefunga magoli 75.
Data hiyo.
Goli 75, sawa. Na tumeruhusu mechi moja tu kufungwa, sawa. Iweje leo tuna Miquissone, tuna Onana, tuna Okramo, tuna Chamalon, wote gemani, si mafuriko hayo?
Hey. Mafuriko nakwambia Simba msimu ujao.
Mafuriko ya El Nino, umeona? Haya ni mafuriko ya El Nino. Mwaka huu mimi nakwambia Simba kama kikosa ubingwa, mimi natoa ahadi bwana wa habari.
Toa hiyo naitaka.
Mwaka huu kikosa ubingwa, sawa. Mimi nije unikate mkono.
Simba akikosa ubingwa
Akikosa ubingwa uje unikate mkono hapa, mkono wangu.
Mkono wako halali yangu mimi.
Mkono wako halali yangu. Simba akikosa ubingwa mwaka huu nikatwe mkono.
Njoo mzee wangu, mzee wangu umecheka sana. Mpishana na mzee hapa, nataka nizungumze naye. Maanake mzee anza na ile Simba.
Simba Simba
nguvu moja.
nguvu moja. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Sheikh, umemsikia kijana hapo anasema bwana, kwa uhakika ambao anao msimu ujao amna Simba anazoa vyote, akikosa ubingwa mkono mia halali yangu. Wewe unaonaje? Ubingwa upo?
Ubingwa uko mkubwa sana.
Kwa nini?
Yaani safari hii Simba wanachukua hata kombe la Afrika ile. La CAF. Ile tunabeba, hamna wasiwasi.
Sheikh, kafu hii ambayo Al Ahly kila siku anachukua.
Hiyo tunabeba hiyo. Hiyo safari tunachukua kabisa hiyo.
Kivipi?
Mfumo wetu wa wachezaji tumepata wazuri sana. Maana fikiria tulikuwa na timu dhaifu na tumefika mpaka wapi? Robo Sasa hivi tutafanyaje?
finali.
Tunafika finali na kuchukua kikombe kabisa.
Mama Sesi. Njoo ukae hapa. Wenyewe wanawake waongee bwana. Mama Sesi, mambo vipi?
Poa.
Bila shaka wewe ni mnyama.
Ndio.
Simba Hapo imekaa mara pake.
nguvu moja.
Mama Sesi, hivi wewe ni usajili gani msimu huu kwa dirisha kubwa umekukosha? Yaani ulivyosikia tu fulani welcome Simba Sports Club ukakuna kichwa kama ulikuwa unapika mboga ukaunguza.
LUIS MIQUSSONE.
Miquissone.
Sana. Yaani amenikosha sana. Yaani atawakusanya kama anavyowakusanyaka kila siku vya kijiji kizima mputa mputa.
Kwa kwani Miquissone winga kama yule hayupo Tanzania?
Haijawahi kutokea. Yaani akija anakuwepo, akiondoka ameondoka.
Yule LUIS MIQUSSONE.
Yaani akija ndo yeye yupo.
Akiondoka hamna kama yeye.
Kwani ana sifa gani ambazo wengine hawana?
Kupita na kijiji.
Kupita na kijiji.
Mjumbe wa serikali za mitaa, mwenyekiti, majenereta yote anazoazoa anapita nayo.
Kwa msimu ujao wewe unaonaje?
Haya, ninaona wa moto vibaya mno. Yaani naona wa moto, tunabeba makombe yote.
Kaja mwenye Simba yake bwana. Huyu ndo anasikia ndo mwenyekiti hapa Tabata Kisiwani. Mwenyekiti, salamu izungumzwe kwenye maiki bila shaka.
Simba! Simba! Karibuni.
Heshima yako bwana.
Marhaba, salamu.
Nakatisha maongezi na mama Sesi kwa ajili yako.
Ndio.
Mwenyekiti, swala kubwa ambalo mimi nimenitoa huko Sinza ndani kuja kuwafuata nyinyi hapa ni kutaka kujua kwa namna Simba ilivyo msimu ujao.
Ndio. Ndio.
Mmetoa ahadi kama hizi hizi msimu uliopita lakini ka ngoma ngumu. Msimu ujao kunani wewe unaona?
Hey. Nakwambia wale watu wale wakae pembeni, yani wasituingilie kabisa, yani wakiingia tu wameumia. Mtu yoyote atakayekaa mbele yetu ameumia.
Mbele ya Simba.
Yoyote atakayekaa mbele tunamtafuna.
Kwa nini?
Wewe unaona shughuli yenyewe ilivyo? Ile shughuli. Kile kikosi sio mchezo. Kile kikosi sio cha hapa, kile cha kucheza huko tu mbele kwa mbele, sio hapa ndani hapa.
Kwa nini wakati kuna mbabe bingwa mtetezi Young Africans?
Bingwa mle anatetea kitu gani?
Ligi kuu soka Tanzania bara.
Bwana.
FA ya Tanzania.
Pale hamna kitu pale. Pale kwenye ile huyo bingwa mtetezi huyo, huyo anayetetea huyo hana kitu.
Hujamuona Skudu Makudubela?
Yule namuita nani yule? Sio yule mtu anayekimbia kwenye ile picha anafukuza yule the God is big crazy.
Nani?
Ndio yule.
Anaitwa nani?
The God is big, the God is big crazy. Unaona ya? Umo nasema.
Kumbe tumeelewa bwana. Tumeelewa she.
Jamaa anayekimbiza chupa yule, wewe kumuona ndugu yake yule. Ndio yule yule tu.
Skudu Makudubela.
Hakuna Sikudu Makurubea wala Sikudu Vitara.
Hujamuona nungunungu mpya? Kacheka.
Nungunungu. Kwanza umesikia juzi kambini ilikuwa hayupo tena, katoroka. Kaanza vile vile, mtamchukia tu.
Mzee wangu, uhakika msimu ujao Simba kuvizoa ama kuvikusanya vikombe vyote
Tena watu wasiviweke mbali. Waviweke karibu karibu, kwamba tunavichukua vyote vile.
vitatu, vinne, kimoja.
Tunachukua NBC sijui, tunachukua hiyo ngao ya Isatu tunaichukua, tunachukua hiyo ya shirikisho tunachukua, Azamu hiyo tunachukua, na kingine kitakachokaa sawa tunakichukua vile vile.
E bwana, nikwambie hii ni Tabata Kisiwani. Wana Simba wamefurika kuelekea katika tamasha kubwa la kihistoria ambapo hapo bwana wanatambua na kutazama kile ambacho wamekifanya kwenye usajili wao. Siku ya Jumapili utachezwa mchezo wa kirafiki kati ya Simba dhidi ya Power Dynamo kutokea Zambia. Lakini pia ikumbukwe Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa wakina Fabrice Ngoma, Luis Jose Miquissone, Klamo, wote hao wanatazamiwa kwenda kutazama kwenye tamasha hilo. Nipo na wana Simba. Mama, nataka uzungumze kwa mara ya mwisho. Kiu yako ni ipi kwa Simba? Ombi lako ni yani, lazima ukishuhudia yale majina yaliyoingia na yaliyotoka, kimuhemue unacho kuelekea msimu ujao. Kiu ni ipi? Ombi lako lipi shekhe?
Yaani kiu yangu mimi kukusanya vikombe vyote vya nyumbani, ikiwezekana yani tukanuse hadi ugenini hata kimoja.
Umemisi eh? Bwana, Simba wanasema imepasuka, haina golikipa.
Hao wanaongea afu watulie tuli, dawa iwakolee kwenye mshono. Atakapotambulishwa ndo watajua kwamba yupo au tulikuwa tumemficha wapi.
Ama hayupo.
Kuwepo yupo, ila bado hawamjui. Kwa hiyo wanahangaika kusema sema kwamba imepasuka, wanataka wajue yuko wapi. Sasa na sisi hatuwaambii yuko wapi kwa sasa, mpaka muda wetu utakapofika tutawaambia.
Ubingwa upo.
Ubingwa upo. Watulie hivyo hivyo, dawa iwakolee huu msimu. Yaani watulie hivyo hivyo. Tunaanza tarehe 10.
Tarehe 10.
Tanga kule. Watulie hivyo hivyo, dawa iwakolee. Kwa kila kitu tutachukua.
Nyinyi Yanga, nyinyi wale Yanga wanasema wao hawana mbambamba, nyinyi hamna nini?
Mbambamba wapi tumewaona wananengua nengua viuno pale kwenye siku yao. Tuliwaona kwenye siku yao. Wananengua nengua viuno. Sisi tunacheza mpira, alafu sisi tunatambulisha wachezaji wa mpira. Tutambulishi si katika viuno, mapiano dance au sisi hatutambulishi.
Nyinyi wachezaji.
Sisi tunatambulisha wachezaji wa mpira wa miguu. Ndio tunatambulisha. Mambo ya kutuletea letea baba mimi nataka bwana au madensa densa wao wa mapiano hao. Sisi haya hayatuhusu, sio shida zetu. Shida zetu sisi wakae kwa kutulia, dawa iwaingie kwenye mshono, makombe tu ya bebe. Ndio shida zetu.
Uzuri bwana wa maneno yanahifadhika.
Yeye anahifadhika na hii ni teknolojia.
Tumehifadhi hiyo. She, Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, namtaka kijana mwingine mwenye damu changamfu ya Simba ambaye nikimpa hoja anaweza akanijibu. Mkojani namtaka. Mkojani namtaka. Fanalek. Hiki kisiwa kweli she, nitaka nishangae hivi vitu nikose hichi kisiwa hiki. Mkojani. Mkojani.
Unasemaje kijana?
Uhali gani?
Ah, salama.
Salama kweli.
Salama.
We ni Simba ama?
Yaani kuanzia kizazi changu, nikizungumzia kizazi namzungumzia babu yangu na mimi mwenyewe na watoto wangu na familia kiujumla.
Ni Simba Sports.
Damu yangu ni nyekundu. Wewe uliokuona hapo muda ana damu ya kijani au damu ya njano? Nani?
Sijaona.
Wewe una damu ya kijani?
Hapana.
Una damu ya njano?
Hapana.
Una damu gani?
Nyekundu.
Nyekundu ndo timu.
Twende kwenye maswali ya msingi.
Twende.
Msimu ujao Mkojani ipo haipo?
Jambo usilolijua ni kwamba siku zote unaambiwa mwenda pole hajikwai. Na kuna kauli mbiu wanasema ukimwona mtu ameinama, ameinama, ana jambo anafikiria, sio kwamba amelala. Na sasa ndo tumeamka.
Simba mmeamka.
Yaani tumeamka na safari hii wajipange. Walitegemea kwamba tutaanguka. Wanapambana kutafuta undani wetu kiundani, kujua siri zetu. Kawafikishie taarifa kwamba hii ni Simba damu. Unajua kauli ya Kikuli anasema mwana mangola. Ndio sie mwana mangola.
Mwana? Manake nini?
Manake ingia ufe, kanyaga uone. Upo?
Ndio Simba hii.
Ndio Simba. Wewe unaijua tindikali?
Sijui.
Ushakuiona?
Hapana.
Tia mguu kwenye Simba utajua tindikali ilivyo. Upo?
Kwani kimebadilika nini?
Sie, sisi si wasemaji. Ndio maana kuna kauli moja ya mwanamuziki wa kizazi kipya cha Bongo Flava anaitwa Alikiba.
Anasema
Alisemaje? Mwanaume haongei sana. Mwanaume anafanya vitendo. Na mwaka huu vitendo wataviona. Nyie kama Mkojani nimesema.
Simba.
Hatuna jambo dogo sie.
E bwana, mchezaji gani ambaye Mkojani unavyomshuhudia ile Simba Sports unaona kweli hii shughuli kweli wanayo?
Unajua sisi ni watu wazima. Hapa tumekaa ni wengi watu wazima. Na katika jambo letu tunaloliandaa au tunalolisuka lazima liwe na siri. Na siku zote ukitaka kufanya kitu chenye mafanikio, usio mlopokaji bwana. Wachawi wengi. Nimtaje mchezaji wangu hapo mpige chuma afe siku ya mpira asiwepo. Amchelewe kumvunja miguu watu na wajua. Au kuna watu siwezi kuwataja majina yao, wengine watu wasije vikavuka mtandaoni, mambo ni mengi. Wachawi jamani, mpaka tuseme tuwataje na majina.
She, hujamuona we Skudu Makudubela yule?
Unanichekesha. Yaani unanitajia madensa. Hebu ngoja kwanza niinuke nikachanganye maisha. Unanitajia madensa.
Hujamuona Jonas Mkude nungunungu?
Sisi tunatambulisha wachezaji, hatutambulishi madensa. Kuna kina Chino, usingeweka kina Chino waje kutambulishwa pale. Unasikia kila sehemu ya Chino wanama. Sisi tunatambulisha wacheza mpira.
Namuomba mwana Simba mwingine.
Taarifa yenu mnayo hapo.
Taarifa yangu ninayo.
Nashukuru.
Namtaka mwana Simba mwingine. Bwana, kijiji kimesimama kwa muda. Nataka nishangae nifike tawini hawana jezi mpya, nataka zaidi sio tawi la Simba. Mzee wangu, kwanza unanukia uturi, ongera.
Ndio mheshimiwa. Nakushukuru sana.
Uhali gani?
Mimi salama sana.
Salama eh?
Kabisa kabisa.
Sijaishuhudia mwana Simba mpole mithili yako kwenye kipindi hiki. Ukimgusa mmoja tu salama nakwambia LUIS MIQUSSON.
Wapo wenye kazi hiyo tumewaachia.
Wewe una imani na Simba she?
Vibaya mno.
Kwa nini?
Safari hii watasema wao, sio sisi.
Kwa nini waseme wao wakati jambo lenu nyinyi?
Kwa sababu tumecheza. Unafahamu draft?
Ndio hiyo.
Unafahamu draft?
Ndio.
Tumeshajua wapi kingi inaingilia. Tumeshafahamu wapi tumedokoa kingi itaingia wapi. Tukutane Simba Day.
Kwa shehe, unataka kunihakikishia msimu ujao kazi wanayo ama kazi nyinyi ndio mnayo?
Sio msimu ujao kazi wanayo. Unazungumza wapi? Tanzania ni ligi hii au nje?
Ligi ya bingwa mtetezi Yanga, ligi kuu pamoja na Azam Sport pamoja na Ngao ya Hisani.
Tumeshapita huko.
Nyinyi mko wapi?
Mawazo yetu sisi klabu bingwa shehe.
Mtawazeje klabu bingwa kati ndani pagumu?
Nasema hivi, huko tumeshapita shehe. Waachie hao. Sisi klabu bingwa.
Kwa hata msimu ujao waache wabebe.
Shehe wangu, unanielewa?
Nakuelewa.
Mawazo yetu sisi wana Simba kwa usajili huu ni klabu bingwa.
Kumbe huyu LUIS MIQUSSON sio kwa sababu ya kucheza na Mkude.
Shehe wangu. Miquissone, kwanza anza kusema hivi, onyesha heshima yake. Miquissone usemi tu.
Unasemaje basi? Niambie wewe, nifundishe Sheikh.
Sema fundi.
Anianzie fundi.
Fundi Miquissone sio kwa ajili ya kucheza ligi kuu.
Sio fundi bwana shehe.
Bwana napewa majina ili fundi ametoka nao Mozambiki au nyie ndo mnaniambia hapa?
Majibu yake utapata Simba Day.
Simba Day. Hamna wasiwasi kama hivi wana Simba.
Yaani tulia, simuona taarifa tulia ile. Hatuna wasiwasi shehe.
Msimu ujao.
Tumeshamaliza. Nimekuambia tumecheza king. King yetu ni moja tu shehe wangu. Njoo Simba Day. Utajua ni wapi tuite Kenya, majibu yanatokea wapi.
Umesimama kwa muda kusikia maneno kuntu ya mzee wangu hapa. Bwana amezungumza akiwa serious. Kuna mtu anazungumza lakini kuna mtu anazungumza akiwa serious. Mzee kazungumza akiwa serious. Sijui ni unatania ama ni kweli, lakini umesema ni club bingwa. Hawa wakina Luis, wakina Ngoma wamekuja kwa sababu ya club bingwa. Lakini ndani hapa mna deni, msikimbilie club bingwa, sawazisha kwanza ndani shekhe.
Shehe wangu, tulichukua mara 4 mfululizo.
Anapewa fact sasa.
Hapa katikati tulitaka kama ingewezekana si tutoke kabisa ligi ya ndani, tutafute ligi ya South Africa. Simba sio kucheza ligi hii.
Hii Simba sio ya ligi hii.
Shehe, unanielewa? Lakini
Mimi nakuelewa, ndo maana kusikiliza kwa uturi shekhe.
kwanza niseme hivi, umeingia umeanza kunipeleka kule. Lakini niseme hivi, kipekee sana niweze kushukuru viongozi wa Simba Sports Club wakiongozwa na mtoto wa Mzee Dewji, Mheshimiwa Mo, ametuvisha nguo.
Kwani mlikuwa uchi?
Shehe, wewe kujua kama kuna watu waishaingiza mambo yao?
Kumbe Simba Sports Club hii misimu ya nyuma mlikuwa uchi, saizi mmevishwa nguo.
Shehe wangu nasema hivi, heshima imrudie bwana mdogo. Mheshimiwa Mo ametuvisha nguo.
Mashabiki wa Simba msimu huu wamevishwa nguo. Mzee wangu ananiambia hapa. Sijui
Simba sasa hivi ina wachezaji bora, sio bora wachezaji.
kivipi shekhe?
Simba ina wachezaji bora, sio bora wachezaji. Season iliyoisha Simba wamefunga goli 75.
Data hiyo.
75, goli 75. Katika goli 75 toa goli 9. Zinabaki ngapi? Wewe maana umesoma.
75 toa 9 nabaki kama 64 hivi.
Zinabaki 64 ndio ambazo bado tunazo Simba Sports. Maana yake goli 9 kaondoka nazo Sako.
Kwa nini?
Peke yake alifunga goli 9. Andrea Onana, Fabrice Luamba Ngoma, Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh ana uwezo wa kuruka akaganda kama sekunde 4 alafu anachagua posti.
Shemaloni.
Che Malone Fondoh. Tuna mtu mmoja kutoka Ivory Coast anaitwa Aubin Kramo. Chukua bao 60 na ngapi zimebaki?
64.
64. Ongeza bao 10 kutoka Ivory Coast.
Inakuwa 74. 70
Ongeza bao 8 kutoka Msumbiji. Jose Luis huyo kaja nazo.
82.
Ongeza goli 16 kutoka Rwanda. Anaitwa Andre Pierre Onana.
98.
Andre Pierre Onana.
Piele yani ukiwa na maana gani?
Andre Pierre Onana. Katoka kwao kule na goli 16 kaja kuziongeza hapa.
98.
90 na 100 kasoro 2.
8.
Moja anafunga Kennedy Juma, nyingine atafunga Inonga Baka Varane.
Yaani unataka kuniambia yani ya msimu ujao magoli yatakuwa ni zaidi.
Ni zaidi, msimu ujao ni zaidi. Wewe unauliza shehe, usiulize kama msimu huu unaona vile. Sababu kulikuwa hakuna. Safari hii tumesajili wachezaji 10. Manake wale 10 ndo maingizo. 10 manake ndo maingizo. Kwa maana hiyo kila nafasi ina mtu. Kila nafasi ina mtu.
Ina mtu.
Ukitoa mtu unaweka mtu. Ukitoa mtu unaweka mtu. Kila nafasi ina mtu. Labda mimi nikuibie siri.
Niibie.
Hii timu iliyokuja, mimi nakwambia hapa, tutafanya research ndogo. Guardiola hapangi ile.
Yaani hii timu ya Simba leo
Ukitaja makocha bora duniani, Guardiola ndo namba 1, ile Simba hapangi.
kwa nini?
Timu nzito shehe.
Kaweza kuipanga Man City ashindwe Simba hii shekhe?
Timu nzito. Sitawezi kufananisha na Simba hii. Kazi wa timu hizi kazidiwa na Raja, kazidiwa na Wydad.
Mbili.
Misri kazidiwa na timu moja, National Al Ahly. Unanielewa vizuri?
Kuelewa?
Algeria kazidiwa na timu moja, Benguzi wale. Unanisoma vizuri? Ukienda South Africa kazidiwa na timu moja, Mamelodi. Kwa maana hiyo ukihesabu watu wa 6, Simba wa 7 Afrika. Super Cup inajumuisha timu 8.
Simba Sports hiyo bwana. Unani mashallah. Njoo tuzungumze. Vipi bwana?
Namuomba mwanamama hapa na mwenyekiti. Njoo bwana. Njoo, namtaka mwana dada mmoja. Mashaallah, kumbe upo.
Ndugu yangu limejaa tele.
Allah.
Mafuta mafuta.
Mwenyekiti tutafunga. Ngoja nije kwa wenye nchi.
Sisi sio vishikonda sisi. Sisi watu wenye sasa.
Wenye mili. Sister,
Oh, niambie.
Tumejaliwa neema za Allah.
kwa heshima na taadhima, swali langu la msingi ni hili.
Ndio. Ndio. Ngoja nikunje nne kwanza.
Misimu miwili mmekosa kikombe cha ligi kuu soka Tanzania bara, ngao ya hisani pamoja na Azam Sports Federation Cup. Mwili wako upo hivi. Msimu ujao unanihakikishia ngoma itakuwa ngumu zaidi, nikiwa na maana utakonda ama ni kunenepa zaidi?
Yaani sisi wana Simba kwanza huwa tukondagi. Unaona tumekosa ubingwa mara mbili. Lakini unaona umetukuta tuko tumenenepa. Na mwaka huu sio kwamba tutakosa, tutachukua vyote walivyovichukua wao kwetu. Kuanzia ngao ya jamii, shirikisho, ligi kuu na vyote vilivyobaki vinarudi Msimbazi.
Umeona nini mwaka huu?
Baba anavyokuambia usajili wa mwaka huu kiboko kiboko kweli. Wao wenyewe jirani zetu hawa wanasema yeye safari saluti.
Na wenyewe wamekubali?
Wamekubali japo wanabishabisha lakini wamekubali. Yaani kuna wale wabishi wabishi wale mpaka uwatie kwanza wabusti hivi ndo wanabustika, lakini watu wamepiga.
Wewe nani kakukosha pale?
Mimi wote ndugu yangu wachezaji wote mimi wamenikosha.
Wote wale wakinaonana.
Ni wote wote vifaa mashine.
Ngoma Fabrice.
Yule sio ngoma ya kupiga, yani yule ni ngoma mtu.
Fabrice Mo.
Achana naye.
Luis Jose Miquissone.
Huyo ndio usiseme kabisa huyo huyo. Vipenzi vya roho huyo.
Kipenzi chako
Wewe akikutana na Chama pale, achana naye baba.
Luis Jose.
Konde boy.
Kama unaona mtangazaji akitangaza vile.
Yaani hapo unavotaja, yani mimi mwili unafanya
Unatetemeka.
yaani alomleta pale Simba tunampa maua yake jamani. Hebu mpeni maua yake jamani.
Aliyemleta Luis
Alomleta Luizi ana baya na kifa ozi na kioza anuki.
Miquissone. Bwana, nakwambia aliyemleta Luis Jose Miquissone akifa haozi.
Aozi na kioza anuki, yani ananukia tu marashi. Wasi tunatukuta kwanza watu wa Simba tunanukia marashi mpaka umwambie kiongozi wetu.
Nimemwambia
Sisi kazi yetu ni unyunyu tu, tunanukia bwana. Wao ukiona watu wenzetu wakipita kwanza wamepauka, wamekonda, lakini si watu wa Simba tuna amani blaza.
Na hamna ubingwa wa msimu uliopita, lakini mna amani.
Tuna relax, hatuna pressure.
Bwana, sister, ukisikia Skudu Makudubela utetemeki.
Huyu anayesema mimi ninataka bwana.
Mapiano dance. Huyo ni mapiano dancer.
Si hatujaja kufanya mapiano.
Huyo anaitwa mapiano dancer.
Umekuja kuonyesha kazi.
Sisi wanaume wa kazi show show. Unamjua Twa Kiduku wewe? Makodinda?
Marco Stanley.
Show show. Yaani mwaka huu Simba ndio inaenda kufanya show show.
Shosho.
Yaani atakayepita sisi tunafyeka tu. Tunafyeka tu.
Hata Yanga.
Yanga nani takataka tu ile. Wao wakacheze tu dadi, mimi nataka bwana. Hiyo ndo kazi yao.
Shughuli ipo Tabata Kisiwani. Bwana,
Mimi mwandishi ninavyokuambia, kwa majina naitwa Max Mnanka. Ninavyokuambia bora mimi kuacha Simba siwezi. Yaani bora niache mpenzi wangu kuliko Simba.
We Max.
Kwa sababu mpenzi nitakutana naye Mbagala, nitakutana naye Kariakoo, nitakutana naye Chamanzi, lakini sio Simba Msimbazi babu.
Simba bora umwache Shem.
Ni mwache. Sio mamangu kwamba ni mmoja babu, lakini Simba, hebu itafute Simba hapa Tanzania kwamba ni ngapi?
Moja tu.
Simba si moja.
Ni ngapi? Ni moja, ni kama mama yangu mimi. Lakini wapenzi wengi. Sasa maana ya mapenzi anakuambia ni kumfurahisha mpendaye. Kwa anatufurahisha sisi Simba.
Kanipa takwimu hiyo bwana. Bwana, kwa heshima Simba Simba
Simba! Simba! Ndio sisi tunavyong'aa, angalia tunavyong'aa. Angalia nyuso zinang'aa. Kuna chunusi hapa tukiangalia mzee. Angalia kuna chunusi hapa. Nani mzee? Tunang'aa. Angalia wana Yanga. Wewe kausha damu. Muite kausha damu aje simame hapa. Tunamuita kausha damu kwa sababu ni mshabiki wa Yanga.
Bwana, hiki ndicho ambacho kilikuwa kinajiri katika makutano ya tawi kongwe la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika ofisi za Tabata Kisiwani, ambapo mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwepo kuhakikisha kwamba wanaishangilia siku yao ya kihistoria ya Simba Sports Club ya Simba Day, nikiwa na maana siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8, ambapo zimesalia nukta chache kwenda kushuhudia siku ya kihistoria.
Umesikia vingi ikiwemo sajili za wekundu wa Msimbazi Simba na matumaini ya mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao. Wao wanasema wanavizoa vyote. Tusubiri na kuona itakuwa ama la. Nyuma ya kamera alikuwepo ni Vida Mswahili ambaye alihakikisha unapata sauti ya ngavu na pamoja na picha HD ambayo ilikwenda kujia katika simu yako ya mkononi pamoja na kifaa unachokitumia. Kwa heri hadi wakati mwingine. Kweli Simba Sports Club hiyo. Wimbo wa King Kiba. Mimi ni nani nisicheze bwana? Bwana,